Nafikiria serikali yetu ya Kenya ina mipango mizuri, nisema tu haijulikani kule mashinani. Kuna ile toll free number in 1195. Ningependelea Ministry ya Gender ihakikishe hiyo toll number imekuwa launch every county kwa sababu ni kama haijulikani. 1195 inasaidia sana, na naomba serikali waipee nguvu zaidi iweze kushughulikia mambo haya, maana iwe na uwezo mpaka wa kuchukua ndege kama pahali kuna jambo la dharura limetokea, waende waka rescue kama ni rape case. Maanake hiyo namba mimi kwangu Lamu nililaunch na nikaona inasaidia. Ni namba ukipiga kama una issue za rape, GBV nini, inasaidia na iko 24 hours, lakini ni kama haijulikani Kenya nzima. So ni muhimu ipewe nguvu zaidi hiyo namba, itasaidia sana wanawake. Haya mambo ya mauaji yanaanza hiyo polepole mpaka inafikia hapo. Lingine ningeomba serikali kupitia IG employ wanawake polisi zaidi, kwa sababu shida zinatokea za wanawake wakienda police station wanaulizwa maswali, na nishawahi siku moja nikaenda police station nikajifanya niko na issue, hawakunijua kama mimi wakati huo nilikuwa women rep. Nikapata hiyo gender based desk hakuna mtu, ikabidi apigiwe simu ndo aje. Na so ni muhimu hizi gender based desk ziko kwa police station zikuwe effective na zipewe nguvu zaidi, ndo mambo haya yanatokea ya mauaji yatapungua. Asante.